Tumelizia mkutano mkuu kwamba mwenyekiti wetu hatukubaliani na yeye kujiuzuru, kwa hiyo mkutano mkuu umelizia. Cha pili, tumelizia mabadiliko katika klabu yetu ya Yanga Africans. Sawa bwana. Kuna lingine mnalo nataka kuniuliza?
Wanachama inaonekana mmetoka mkiwa kama mnazozana fulani hivi juu ya hiyo ajenda ya mwisho ya mwenyekiti wenu.
Of course kilichotokea nadhani ni meza imeshindwa kudhibiti mkutano, kwa sababu taarifa katika ajenda zilizokuwa zimeandaliwa leo, taarifa ilikuwepo mojawapo ni ya kuhusu nani?
Mwenyekiti.
Mwenyekiti wetu. Kwa hiyo mwenyekiti akatupa taarifa, lakini kwa katiba yetu ya Yanga inasema hivi, kujiuzuru kwa mwenyekiti, ile barua ilitakiwa isomwe ndani ya mkutano mkuu ili mkutano mkuu upige kura ya kulizia aidha mwenyekiti ajiuzuru asijiuzuru. Lakini tunashukuru makamu wetu mwenyekiti ameweza kulisovu, amewauliza wanachama na wanachama kama wangapi wanalizia mwenyekiti aondoke ajiuzuru au wangapi wanalizia mwenyekiti aendelee kuwepo. Wanachama wote wamelizia kwa kauli moja kwamba wamekataa kujiuzuru kwa mwenyekiti wao Bwana Yusuph Manji.
Kwa kauli moja wakakataa kujiuzulu, na wanamtambua Manji kama bado ni mwenyekiti wao halali.
Unaona? Na tunamtambua kama mwenyekiti wetu.
Na kinachowafanya mnasema kwamba kamati yenu ya utendaji inapindisha pindisha inashindwa kwenda straight ni nini?
Haya ni maneno, unajua katika hii ni klabu kubwa, ni maneno mengi yanaweza yakatokea, lakini tumeyamaliza, hakuna tatizo lolote, tumefanya makubaliano makubwa, hakuna ugomvi wowote.
Hakuna chochote bana dadangu. Kwenye mkutano wengi kuna mengi yanatokea, lakini mambo yote yako sawa, tumekubaliana. Wala hakuna chochote.
Yanga imebaki ni moja na itabakia moja maisha yote.
Hamna ugomvi.
Na endapo mwenyekiti wenu akigoma,
Tunataka aje mwenyewe kwenye mkutano wa wanachama.
Atakuja tena kwenye mkutano wa wanachama.
Sisi tunia yetu sasa hivi mwenyekiti aje kwenye mkutano wa wanachama, kwa sababu washabiki kamati ya utendaji imeshakupeleka maamuzi yake, baraza la dhamini limeshaenda kuonana naye. Sisi kama wanachama ambao tulimchagua kumpa dhamana ile hatujamuona. Kwa hiyo sisi kama wanachama tutakubaliana naye endapo atakuja kwetu sisi.
Na hizi taarifa kwamba Abbas Tarimba anataka kuchukua nafasi yake, kuna baadhi ya wenzenu wametoka humo wanakataa.
Hapana, wao wameelewa vibaya. Abbas Tarimba imeundwa kamati ya kufanya usajili na kuhakikisha timu yetu inakuwa strong. Katika ile kamati wako watu 11, Abbas Tarimba ni mwenyekiti. Abbas Tarimba mkumbuke ni mwanachama wa Yanga. Sawa, yeye amekuja kama mwenyekiti, ameongea vitu kutoka moyoni mwake. Kumbuka Abbas Tarimba yeye ni mwenyekiti wa SportPesa. Sawa, mkurugenzi. Leo ni finali SportPesa. Kwa kuipenda Yanga, Abbas Tarimba ameacha finali, amekuja kwenye mkutano. Abbas Tarimba huyu leo amefiwa na ndugu yake. Maiti imeshaondoka. Yeye amekuja kwenye mkutano wa Yanga ili kuja kueleza alichonacho kwenye Yanga. Abbas Tarimba hahitaji kuwa mwenyekiti. Abbas Tarimba ni mwenyekiti wa kamati maalum ambayo ina watu ambao mnafikiri mshaambiwa.
Na uongozi kujitoa kwenye michuano ya Kagame kama wanachama mmebariki.
Wako right. Wako sahihi kabisa. Sisi wanachama wote tumeungana nao.
Kwa kauli moja.
Wachezaji wamecheza 3 years hawajapumzika. Sio, unanielewa? 3 years hawajapumzika. Leo hii tucheze hata leo umesikia KCC nao wamejitoa. I hope hata Gor Mahia atajitoa. Sisi tumeshacheza miaka 3 wachezaji wanacheza continually hawajapumzika. Ile CECAFA wanatafuta pesa, tucheze yale mashindano, baada ya siku 3 twende tukacheze na Gor Mahia. Hiyo timu unaiandaa lini? We are tired bro. Mtusamee, sorry. Thanks.
Unawaambia nini wapenzi wa Yanga?
Yanga ni moja na Yanga iko moja tu duniani, hakuna nyingine.
Lakini mkaseme waandishi wa habari, wanachama wa Yanga wanamtaka Manji ndio mwenyekiti wao.
Na huo ndio ukweli wenyewe.
Ndio ukweli ulivyopo.
Huo ndio ukweli wenyewe. Wewe mambo yote wanazungumza kwa nini habari ya Manji kutuambia?
Na ajenda kubwa iliyokuweko kule ni Manji arudi kilabuni haraka sana. Basi hakuna kitu kingine.
Kila mtu anatuuliza Manji, wao wanatoka pembeni. Wanatuuliza Manji wanakaa pembeni. Wanatuuliza Manji wanakaa pembeni.
Tunamtambua kama mwenyekiti wa Yanga arudi haraka sana.
Sisi tunamtaka Manji ndio aje hapa atueleze yeye mwenyewe. Akitueleza hatuna wasiwasi. Tuna hao viongozi wenyewe walikuwa pembeni wamekaa kwa mapenzi yao na wakuja kwetu.
Viongozi wengine ambao wameshakaa pembeni.
Wangekuja kwetu tungewajadili. Lakini tunataka Manji aje kwetu, sisi ndio tuamue tunamtaka au tumtaki. Lakini sisi ndio mwenyekiti wetu na ndio tunamtaka. Yeye kama aliwaomba wao.
Na kwa kukuongezea tu mwandishi wa habari, barua yake ameomba kujiuzulu.
Wao walimkatalia. Sasa kama walimkatalia, sisi bwana hajaweza kutuambia.
Kama wenyekiti wa matawi wakakataa, kamati utendaji kakataa, tulikuwa tumebaki sisi wanachama, na sisi kwa kauli moja tumekataa.
Hoja kama kutuambia sisi waseme agenda.
We want Manji, Manji, Manji. Hata hakuna mwingine kumtamkia Manji, ni Manji mwenyewe atamke kwamba mimi ndio sitaki. Tunataka tusikie kauli ya Manji.
Tunaomba Manji aletwe atoe kauli yake kwamba sitaki, tukubali kwamba kakataa yeye, sio watu wasemee pembeni.
Tunamtaka ni Manji, kauli yake mwenyewe. Manji ana mdomo wake, Manji anapenda Yanga, Manji ni mwana familia wa Yanga.
Tunamhitaji Manji wetu.
Kwa hiyo Manji ataongea mwenyewe kama hayuko tayari, lakini sio asemewe na mtu mwingine. Kwa hiyo kama hivi asiongelee na mtu mwingine, aje Manji mwenyewe atutamkie.
Naomba na mimi.